Kweli ni najisikia furaha sana kwa sababu kama nimeandika historia ya Tanzania. Hajawahi kutokea Mtanzania akashinda medali ya dhahabu kwenye mashindano ya dunia kama haya. Kwa hiyo leo nimeshinda kwa kweli, na ilikuwa ni ndoto yangu. Nimejaribu sana. Nakumbuka mwaka 2017 nilipokuwa London, mashindano ya dunia nilikuwa nafasi ya 3. Lakini nikajaribu kwenda champion zingine nikakosa, nikakosa, nikakosa. Lakini mwaka huu nikasema hebu ngoja nijaribu tena. Na basi nadhani wakati tunaelekea uwanjani hapa nilijaribu kuondoka, lakini jamaa wale wakawa wamening'ang'ania. Lakini nikasema nikifika uwanjani nitajaribu tena. Lakini yule jamaa nadhani anaitwa Peter alijaribu kama kututoroka hivi, lakini nikasema mwisho wa mbio nitajaribu tena. Lakini baada ya kujaribu kujaribu naona mpaka nikaweza kumwahi kwenye finishing. Kwa hiyo nimefurahi sana na kwa kweli najisikia furaha sana.
Uwanja umekuwa mgumu sana, joto jingi, watu wengi wametoka pembeni.
Ndio.
Wewe umetumia mbinu gani kumaliza?
Kwanza nilikuwa najitahidi sana kwenye sehemu za maji nisiruke maji, nisiache maji. Kuna mahali niliruka maji kama mara mbili nikasema hapa kuna mahali nitalipa hapa. Kwa hiyo nikawa nazingatia. Nilikuwa nazingatia na zile barafu na ile nini, kwa nilikuwa najitahidi sana kunywa maji ili angalau nisipungukiwe na maji, kwa sababu ukipungukiwa na maji hata misuli inakuwa inakakamaa. Kwa hiyo nilikuwa nazingatia hilo na nikaweza kufanya vizuri.
Mazoezi unafanya wapi?
Mazoezi nafanyia Arusha, nafanyia Arusha mazoezi.
Okay.
Ndio.
Ujumbe kwa Watanzania?
Tanzania, leo tumeshinda medali hii ya dhahabu. Sio ya kwangu peke yangu, ni Watanzania wote, na tuendelee kuungana na kupendana, tushirikiane na tuendelee kushinda zaidi na zaidi.